Sifa, upewe sifa, maana ni wewe Bwana.
Pewe sifa, wewe Bwana.
Upewe sifa, upewe sifa, maana ni wewe Bwana.
Pewe sifa,
Upewe sifa, upewe sifa, maana ni wewe Bwana.
pewe sifa, Bwana.
Tukwitapo, tukwitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
tukwitapo, tukwitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
sina mwingine, sina mwingine,
Sina mwingine maana ni wewe Bwana.
sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana.
Sina mwingine maana ni wewe Bwana.
Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana.
Sina mwingine maana ni wewe Bwana.
Nikwitapo, nikwitapo, Bwana unashuka.
Nikuitapo Bwana unashuka.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Nikwitapo, nikwitapo, Bwana una.
Nikuitapo Bwana unashuka.
Naomba tusemesane neno la Bwana ambao itakuwa faida juu ya wewe ambao unayetusikiza ukiwa mbali, ukiwa karibu. Naomba tufungue kitabu moja cha Kutoka ambao itatusaidia Kutoka 8 mstari wake ni verse namba 19. Kutoka 8 mstari wake ni verse namba 19. Na kabla nisomewe na mwenye ambao atatusaidia kusoma, naomba nikushike ugeni kwa yeye ambao unayetusikiza katika taifa letu la Kenya na katika nchi yote mzima, na katika wewe unayetutazama ukiwa mbali katika nchi yetu ambayo ni nchi jirani na nchi ya mbali, nchi zote jumla, naomba niwashike ugeni hata wale wote ambao wanayesikia neno la Bwana katika hapa tunahubiri, ambao ni wenyeji mko kanisani, na wale ambao hamko kanisani, mko kwa nyumba zenyu, ama mko katika barabara mnapita, ama mnatazama mkiwa mahali popote, naomba Bwana wa amani aweze kuwapa ufahamu wa hii neno. Naamini ya kwamba itakuwa faida wewe unayetusikiza ukiwa TikTok, Facebook na hata mahali pale ambao ni YouTube na hata pale ambao ni Instagram, mahali pote unayesikiza neno la Bwana, wacha Mungu amani akubariki. Naomba nisomewe alafu kisha tuendelee. Karibu.
Kutoka 8 mstari wa 19 nasema, ndipo wale waganga
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao,
wakamwambia Farao, jambo hili ni kidole cha Mungu.
jambo hili ni kidole za Mungu.
Na moyo wake Farao
Na moyo wake Farao
ukawa mgumu asiwasikilize,
ukawa mgumu asiwasikilize,
kama vile vile Bwana
kama vile vile Bwana alivyonena.
alivyonena.
Asante. Naomba tusemesane kuhusu wale watu ambao wanayetegemea miungu za kigeni ama wanayeabudu miungu ambao ni za kigeni. Maandiko inasema vizuri, ni baada ya wana Israeli kutekwa nyara na miungu za kigeni na kuambiwa waabudu Farao kwa muda wa siku 40, kwa sababu walikuwa waabudu Farao ama wakae kwa nchi ya utumwa kwa siku 40. Maandiko inasema vizuri, sababu walikuwa wakae kwa siku 40. Hao wakakaa katika ile shida kwa siku, walikuwa kae kwa ile siku 40 katika mateso, ama katika kuteseka, ama katika dhihaka, ama katika mateso zile ambao walikuwa wakae kwazo, ni kwa miaka, ni kwa siku 40.
Lakini kwa sababu ya hao kutokuelewa sauti ya Mungu na kutokuitii na kutokunyenyekea na kutokuifuata na kutokuitumikia, yani hawakakataa kuelewa sauti ya Mungu, ama wakupata ufahamu, ama wakuweza kuitii, ama wakuweza kuifuata. Unajua kuna ile kifungo ambao waweza kuwa nayo, lakini kulingana na vile utaelewa sauti ya Mungu, kulingana na vile utafahamu sauti ya Mungu, wana wa Israeli hawangekaa miaka 40, wangekaa siku 40. Tuelewane vizuri, hawangekaa miaka 40, wangekaa siku 40. Lakini kwa sababu hao hawakuweza kutii sauti ya Mungu, hawakuweza kutii Bwana Yesu, hawakuweza kutii Mungu aliye hai, hawakuweza kunyenyekea kwa Mungu ambao anafanya mambo makubwa, wakaongezewa kwa siku moja, ikaongezeka siku moja ikawa mwaka, siku moja ikawa mwaka. Naona shida kubwa sana hapa. Siku moja ikawa mwaka. Mahali wangekaa siku 40, walikaa miaka 40 wakiabudu miungu za kigeni na wakiabudu madhabahu za giza na wakiabudu miungu ambapo hazineni, wakiabudu miungu ambapo hazina uzima, wakiabudu miungu ambapo haziwezi kuwasaidia, wakiabudu miungu ambapo hazina faida, hazina maana. Sasa wanaabudu hizo miungu za kigeni, wakaabudu miaka 40. Maandiko inasema vizuri, sababu Farao alikuwa na majeshi zake ambao ni waganga wale wakubwa, ambapo alikuwa na waamini, ambao ni waganga wale alikuwa anaona wako na uwezo, wako na mamlaka, ambao ni waganga wale ambao angewafuata, ambao angewainamia, ambao Farao alikuwa anaenda kwao, anaenda kwa hao waganga, wanamsaidia, wanamtengeneza, anakuwa yeye sasa, yeye ni mtu ambapo anaabudiwa. Sasa wataka nikuoneshe wale wana wa Israeli wakafanya kazi mzito sana, wakafanya kazi zile zito zaidi. Unajua utumwa, uko katika utumwa wa demonic, uko katika utumwa wa shetani, uko katika utumwa wa shetani, huwa kwamba wewe ni utumwa, umewekwa utumwa wa usherati. Pepo ataweza kukuweka na kukukandamiza na kukutumia vibaya. Wewe umewekwa mtumwa ambao ni mtumwa wa uganga, utatumika vibaya, sababu hapa kulikuwa na waganga walikuwa hao kazi yao ni uganga. Kulikuwa na hao wana wa Israeli ambao walikuwa kazi yao ni kufanya zile kazi zote mzito, zile kazi mzito. Kuna mtu amewekwa mtumwa wa pombe, kuna mtu amewekwa mtumwa ambapo ni wa dawa za kulevya, kuna mtu amewekwa mtumwa ambao ni mwizi, kuna mtu amewekwa mtumwa ambapo ni wa kutokusamehea, hauwezi ukasamehea. Kuna mtu amewekwa mtumwa kazi yake ni masengenyo, ni kusengenya peke yake, yeye ni mtumwa wa masengenyo. Wana wa Israeli wakaishi kwa utumwa kwa muda wa miaka mingi. Kuna mtu amewekwa mtumwa, na hii mtumwa amewekwa ni ya kupiganisha watu, kazi yake ni kupiganisha ya watu, kazi yake ni kuweka watu, kuchafua roho za watu, yaani hawezi kuwa mtu mzuri. Kuna mtu amewekwa mtumwa, kazi yake ni kuharibu ndoa za watu na kuleta divorce na kuharibu ndoa za watu na kuleta kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha, kutokuwa na upendo. Kuna mtu amewekwa mtumwa, kazi yake ni kurukaruka makanisa, hawezi akaa kanisa moja, yeye kazi yake ni kurukaruka. Yaani wewe ni mtumwa wa kazi mbaya, wewe ni mtumwa wa kazi mbaya, wewe si mtumwa wa kazi nzuri. Hauwezi patanisha watu, hauwezi patanisha watu, hauwezi nena amani. Ulimi wako ni utumwa wa ubaya, ulimi wako ni utumwa wa ubaya. Ulimi wako huwezi ukatoka kitu mzuri, ulimi wako ni wa kutoka mambo mabaya. Farao akawa sasa kazi yake ni kutoa mambo mabaya na kufanyisha wana wa Israeli kazi ile iliyokuwa ngumu zaidi, na kuwaambia sasa, nyinyi wana wa Israeli kazi yenu ni ile ngumu. Kumbuka vizuri, wana wa Israeli walikuwa wakae siku 40, Walikuwa kaa siku 40, lakini hawakukaa siku 40, walikaa miaka 40. Nataka kuongelea mtu ambao ni mtumwa wa magonjwa. Wewe ambao uliye mtumwa wa magonjwa, utumwa wa magonjwa umekufuga, utumwa wa magonjwa ya kansa, utumwa wa magonjwa ya HIV, utumwa wa magonjwa ambapo ni ya kupiga moyo, utumwa wa magonjwa ambao ni wa asasi, utumwa wa magonjwa wa kutokuolewa, wa kutokuoa, utumwa ambapo ni wa dawa za kulevya, dawa midarati zote, watoto wako wamefungwa na hiyo midarati. Naongelea utumwa, naongelea utumwa. Wewe ambapo umefikisha miaka ya kuolewa, unasikia kwamba sasa umefika mwisho. Wewe ambao umefungwa na kisasi, hauwezi ukazaa, hauwezi ukapata mume wako. Wachana mume wa mtu, omba Bwana akupe mume wako. Wacha kuenda kutafuta wale wameoshwa, wale ambapo wameng'ara, sababu hao wameng'ara. Kuna wale waliotumwa wakang'ara. Heri uachane na wake wa waume wa watu, uombe Bwana akupe mume wako. Wachana kuenda ukihangaika huku na huko, piga magoti uambie Bwana akuundie mume wako. Wacha kulilisha wamama, wacha kulilisha wamama walioosha hao wake wao, walioosha hao waume wao, hao waume wao jinsi wameng'ara ni wake zao. Hivyo unaona mtu amesimama kwa barabara ambao ni bwana ya mtu, jua kwamba hivyo amevaa viatu, hivyo amevaa suti, hivyo amesimama vizuri, ni mke wake ametuma akaa hivyo. Jua kwamba hivyo huyo mke amesimama ni mume wake ametuma akasimama hivyo. Wacha kuwa mtu mtumwa wa kulilisha watu wengine. Maandiko yanasema vizuri, wana wa Israeli wakawa katika nchi ya utumwa na wakawa katika harakati ya kuachiliwa ili waende. Hiyo story ni kubwa. Lakini walipokuwa waende, maandiko yanasema vizuri, wakati wanatembea wakienda, walikutana na mtu anaitwa Farao. Sababu Farao alikuwa anakaa na wao, lakini Farao angetaka watoke nchi ya utumwa na angetaka waachiliwe katika ile utumwa, sababu ile kazi ilikuwa kuna mtu mwingine wa kufanya. Maana yake kuna kitu inaitwa kumenyana. Kuna kumenyana. Kumenyana ni kusema kuna kupigana, wewe uniweze, mimi nikuweze, wewe uniweze, mimi nikuweze. Sasa ilikuwa harakati ya wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa. Wanapigana. Jeshi ya Farao inasema hamuwezi mukaenda. Miungu zetu, miungu zile za kigeni zinakatalia wana wa Israeli wasitoe katika ile nchi ya utumwa. Naye Mungu alizapea Moses nguvu na mamlaka za kuachilia ama za kupigana na ile jeshi ya Farao. Nayo jeshi ya Farao haiamini ya kwamba hao wataenda, kwa sababu hao wanaamini miungu zao. Yaani miungu zao zaweza kuwa na uwezo na mamlaka. Maandiko inasema vizuri, zile ishara Moses alifanya, zile ishara Moses alifanya akitumiwa na Bwana, waganga wa Farao hawajawahi ziona, hawajawahi zifikiria, hawajawahi zisikia, hawajawahi zitazama na macho, hata hawajawahi elewa kuna miracle kama hizo. Waganga wa Farao walipoona nguvu za Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu Moses, ya kwamba nyoka ya Farao ina nyoka za Farao zinamezwa na nyoka ya Musa. Maandiko inasema vizuri, waganga wote wa Farao wakaandamana wote, wakaitana mkutano, wakaambiana, njoo tuweze kuulizana ile uganga wote tumefanya, ile uganga wote walikuwa wamefanya, through experience yao, through experience yao, through nguvu zao, wakaulizana, wewe umeona kitu kama hii? Wakasema hapana. Huu mwingine akasema hapana, huu mwingine akasema hapana. Hiyo miaka yote hawakuwa wameona nguvu za Bwana aliye hai. Maandiko inasema vizuri, waganga wale wanangoja wapeleke ripoti kwa Farao.
Kama miungu zao zitawezana na Mungu aliye juu mbinguni, na Mungu aliye hai, Mungu ambao hakulagi utukufu wake haukulagwi na mapasta, utukufu wake haukuliwi na washirika, utukufu wake hagawani na mtu yoyote. Maandiko inasema, neno la Bwana linasema ya kwamba jeshi ya Farao na waganga wake walipopatana wakaambiana, wacha tukaambie Farao, hii ni kidole za Mungu, huu ni Bwana aliyetenda, hizi ni nguvu za Mungu ambapo aliye hai, hizi ni nguvu za Mungu ambapo aliye hai, ambapo zimeshinda miungu za kigeni, zimeshinda waganga, zimeshinda wachawi, zimeshinda watu wote. Hizi ni nguvu za Bwana. Vile walisikia hiyo uwepo, walisikia hiyo mamlaka, walisemezana hao kwa hao, hatujaiona kitu kama hii, hatujaiona kitu kama hii, hatujaiona nguvu kama hizi, hatujaiona vitu nguvu kama haya. Hii nguvu imeshinda yetu, hii nguvu ilishinda ya uganga, ilishinda ya Farao na waganga wake wote. Nguvu ya Mungu ilishinda Farao na waganga wake wote, na wana wa Israeli, na wana wa Israeli, na wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakafunguliwa, wakawekwa huru, wakawekwa huru. Kuna Mungu anaweka sisi huru. Kuna Mungu anakuweka huru wewe uliyerogwa. Kuna Mungu anaweka wewe huru wewe unayesumbuka na uganga. Kuna Mungu anaweka huru. Kuna Mungu anaweka huru. Njoo kwa Yesu akupe nguvu. Njoo kwa Yesu akupe nguvu. Njoo kwa Yesu akupe amani. Njoo kwa Yesu akupe furaha. Njoo kwa Yesu akupe kuenjoy maisha. Njoo kwa Yesu akupeleke glory ingine. Njoo kwa Yesu akupiganie vita vile alipigania wana wa Israeli. Njoo kwa Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu akupe nguvu, ambao nguvu ziko na uwezo, ziko na mamlaka ya kupigana na nyoka za Farao, ya kupigana na waganga, ya kupigana na wachawi. Njoo kwa Yesu akufungue uliyefungwa, uliyebeba magunia ya mizigo, uliyeshughulishwa na maisha. Haijalishi umefungwa siku ngapi, haijalishi ni miaka ngapi, labda yako ni mingi, haijalishi ni miaka ngapi. Wana wa Israeli baada ya kusumbuka miaka 40, miaka 40, nguvu za Mungu zilipokuja, maisha yao ikabadilika. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, kwa uwezo wake Bwana sitarudi kuwa,
Rudi kuwa vile,
sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, kwa uwezo wake Mungu sitarudi
sitarudi kuwa vile,
Sitarudi kuwa vile.
kuwa. Bwana, ni asante kwa neno lako, ikubali. Yote atakaposikia neno akiwa mbali, akiwa karibu, ukampa ufahamu wa kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako ipitao neema zote ikawa juu yao, ikawa juu ya kila mmoja atakaposikiza. Aliye mgonjwa Bwana, neema yako ya uponyaji ikawa juu yake na nguvu zako za afya zikawa juu yake. Ambaye mwenye wale wote ambao wanasikiza wana amani, ukawapa amani, wana furaha, ukawapa furaha. Ukapigana vita dhidi yetu katika nchi na katika waganga na katika wale watu wanayetuinukia. Yesu mwana wa Daudi, pigana vita kama ulipigana ya wana wa Israeli mpaka waganga hao wakasemezana, hicho ni kidole cha Mungu, hicho ni kidole cha Mungu, hicho ni kidole cha Bwana. Ukapigana vita kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina kuu la Yesu aliye ndiye Mwokozi wa kuamini.
Amen.
Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Mungu aliyepigania wana wa Israeli katika miungu za kigeni za Farao na wachawi wote, bado hata sasa anafanya. Njoo kanisani na Bwana atakubariki. Asante, bye.